Have your seat. Just bow your head. Tuinamishe vichwa vyetu. Ni Roho tu Mtakatifu anaweza kutusaidia kuweza kulielewa neno lake. Ningependa tu kwa dakika kama moja ama mbili umwambie akusaidie. Lord, help us. Lord, help us to understand your word. Holy Spirit, breathe on us the breath of life in the mighty name of Jesus. O Lord of hosts, the King of glory, we worship you, our King and our Savior. We thank you, our God. Holy Spirit, have your way in our lives and in this ministry, my God. Let the breath of heaven breathe on us. Father, minister to us, to you, my God, in the mighty name of Jesus. We give you praise, we give you glory. In Jesus' name we pray. Amen. O Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Itafute Yahweh Sabaoth. Andisha Yahweh Sabaoth. O Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Tiriririri, ririri, tiriririri, tiriririri, ririri, tiriririri. O Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Pigia sasa, utapigia hapo. Shikia hiyo key hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuendelea mahali nilianzia first service. I was talking about God's training. Nilikuwa nazungumzia kuhusu mafunzo ya nani? Ya Mungu. Twende katika andiko letu liko katika First Peter. Hatutaanza juu vile tulivyoanza. Tutaanza kuanzia mstari wa 8, mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. First Peter chapter number 5 verse 8 and 9, and then we will remain on verse 10. I will say something about verse 1 to 7 ambayo nilizungumzia asubuhi. Waliokuwa asubuhi waliweza kunipata. So nitaanzia mstari wa 8 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu mafunzo ya Mungu, na tukaangalia kuna njia mbili majorly ambayo Mungu hufunza watu wake kumjua. Na tuliangalia shida ilitokea wapi. Tulirudi katika kitabu cha Mwanzo, vile Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, lakini kuna mahali mwanadamu alifika akamuasi Mungu. Na tuliangalia madhara ama kwa kizungu tunasema effect ya dhambi ambayo mwanadamu aliyotenda. Na tukaangalia madhara yake makuu ilikuwa ni ya kwamba katika ile asili ya dhambi ambayo tuliinherit kutoka kwa mababa zetu, ni ya kwamba mwanadamu ako na udhaifu wa kutaka kujitegemea. Hiyo mkipata, niko ready kuenda nyumbani. Ya kwamba katika ile asili, the nature of sin, one of the effects ama madhara moja ya dhambi mwanadamu aliyotenda ni ya kwamba mwanadamu anataka kujitegemea. Na hiyo huwa hata kwangu na hata kwenyu. Kuna mahali usipotembea ukiwa sensitive kwa Roho Mtakatifu utajitegemea. Mwandishi wa kitabu cha Methali akasema hivi, trust in the Lord with all your heart. Na akapeana answer kwa the next verse. Lean not on your own understanding. So you cannot trust in the Lord with all your heart and lean on your understanding at the same time. Hauwezi kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote na pia uweze kujitegemea wewe mwenyewe. And verse 5 inasema, in all your ways submit to him and he shall direct your path. Kuna utafsiri wa New Living Translation unasema, in all your ways discern the Lord's will. Yani kwa njia zako zote tambua mapenzi ya Bwana. Ninamaanisha nini? Mtu anayetaka kuolewa kama hatajitegemea, lazima atambue mapenzi ya Bwana katika ndoa ni nini. Mtu ambaye anafanya biashara, kama hajaanza kufanya biashara, lazima utambue mapenzi ya Bwana. Hiyo ndio kusubmit. Hiyo ndio kumtegemea. Ya kwamba kabla haujafanya kitu unatambua mapenzi ya Mungu katika hili jambo nataka kuundertake ni nini. Na hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ya Daudi. Daudi hakuwa anapigana vita kabla hajatambua. Alikuwa anafanya yale maombi tunaita kwa kizungu the prayer of inquiry. Hakuwa anafanya kitu kama hajatambua mapenzi ya Bwana ni nini katika haya mambo. Kuna wakati mmoja alienda kwa Bwana, Bwana akauliza Bwana, Bwana, nikienda katika hii vita utanipigania? Bwana akamwambia, ni kweli nitakushindania, enda vitani. Ukisoma Samueli wa pili, mara nyingine akataka kuenda vita nyingine. Daudi hakuwa na ile kimbelembele ya kwamba kwa sababu Mungu amenipigania ile ya kwanza, hata hii ingine nitaenda tu nitapata ushindi. Hapana. Wakati alipatana kwa vita nyingine, akarudi rudi tu kwa yule Bwana, akamuuliza Bwana, nikienda katika hii vita, je, Bwana utanipigania? Mungu akamwambia, nitakupigania, lakini usiende kwa njia hii, enda kwa njia hii. So Mungu akampatia ile kitu tunaita kwa kizungu strategy. Na katika maisha ya Daudi aliishi maisha ambayo Mungu aliweza kusubdue maadui wake wote. Kwa nini? Daudi hakuwa anajiongoza. Si ni yeye ameandika ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama nini? Mlima Zayuni, hawatatingizika kamwe. Na akasema kuna watu wanatumainia farasi, kuna watu wanamtumainia magari, lakini mimi, na alikuwa mfalme, ninamtumainia Bwana aliye juu. Tunaelewana? So njia moja na udhaifu moja wa mwanadamu, nataka ushike hiyo, ni ya kwamba mwanadamu hupenda kujitegemea. Na ndiposa huwa mnaona watu wengine hawawezi kuhandle baraka za Mungu. Ninakumbuka kuna apostle napenda kumsikiza, anaitwa Apostle Kimani William, na alikuwa anasema siku moja alikuwa anaomba Mungu ambariki. Anaambia Mungu, usinikumbuke unibariki. Mungu akamwambia, nitakubariki, lakini kwanza tubu kwa wale nimebariki wakaniacha. Ya kwamba watu huja kwa Mungu na wanapata baraka za Mungu na wanamuacha Mungu. Kwa nini? Hawajaweza kukonga hiyo shida ambayo huletwa na asili ya dhambi, shida ya kutaka kujitegemea. Na ndiposa Mungu kabla habariki mwanadamu yoyote, ndio ninakwambia humpeleka through hii training ambayo ninasema ya kwamba Mungu lazima akufundishe, lazima apeleleze moyo wako, lazima akujaribu.
Ili aweze kutambua ya kwamba unamuelewa na unaelewa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ukisoma Petero wa kwanza anaongelelea wachungaji. Na anasema na anawaita wazee, lakini kwa jina asilia ni wachungaji anawaongelelea. Anaambia wachungaji, tafadhali lindeni kondoo walio chini yenu. Na sio kwa sababu mnasukumwa, ni kwa sababu mnataka. Na msiwe mabwana juu ya wao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mchungaji mkuu. Yesu ndiye anaitwa mchungaji mkuu. So mimi ninapowahubiria, pastor anapowachunga ni mchungaji, lakini kuna mchungaji wa wachungaji ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So njia moja Mungu huweza kusaidia mwanadamu ili anapookoka, ili atoke katika hiyo asilia ya kutaka kujitegemea, ni kumuweka chini ya mchungaji fulani. Are we together? Na kwa neema ya Mungu na Roho wa Mungu, mchungaji ni yeye husaidiwa na Mungu kujua kondoo wake wanajua wanataka malisho magani. Hata tukirudi nyuma, huyu Petero ukisoma kitabu cha Yohana, si alimkana Yesu mara tatu? Yesu alimpeleka through the same test. Ukisoma John chapter number 21, akamuuliza Petero, unanipenda? Anasema ninakupenda, chunga kondoo wangu. Petero, unanipenda? Akasema ninakupenda, chunga kondoo wangu. Kwa imeweka utofauti, watoto wa kondoo. Petero, unanipenda? Akakasirika, akasema Bwana, si unajua mambo yote. Akawasema linda kondoo. So jambo ya kwanza ilikuwa kuchunga kondoo na kulinda kondoo. Ni yeye ameandika akisema wazee ama wachungaji, tafadhali chungeni kondoo zangu. So njia moja Mungu husaidia watu wake ni kuwaweka chini ya mchungaji, na tuliangalia neema ambazo Yesu Kristo ameachia kanisa, na hizo neema ni watu. Kuna wale amewaweka chini ya mwalimu, kuna wale amewaweka chini ya mchungaji, kuna wale amewaweka chini ya mwinjilisti, kuna wale amewaweka chini ya nabii, kuna wale amewaweka chini ya mitume. Na hizi neema zote ni za kusaidia mwili wa Kristo uweze kukomaa. Na anamaliza akisema ili tusiwe kama watoto wadogo wanaotupatupwa huku na kule na mafundisho mabaya. Kwa sababu tusipokomaa tutasikia kuna nabii mjini anauza mafuta na vifagio na tutakimbia huko. Nimeona sarakasi kanisani, watu wakiombewa bila hata nguo, watu wakifanyishwa vituko kanisani. Na shida kubwa ni kwa sababu watu hao hawajakomaa. Wangekuwa wamekomaa katika neno la Mungu, wangeweza kutambua. Biblia hivyo ndivyo inasema katika kitabu cha Wahibrania, ikisema ya kwamba maziwa ni ya watoto, lakini nyama ni ya wale waliokomaa, ambao wanaweza kubainisha mabaya na mazuri, kwa sababu discernment yao, kupambanua kwao kumekuwa. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi, my emphasis ama msisitizo wangu asubuhi ilikuwa ni ya kwamba kaa chini ya mchungaji akufunze neno la Mungu. Ukae chini, tafadhali tenga wakati. Na tuliangalia mfano wa mtu ambaye anaingia shule ya chekechea, kwa sababu katika shule huwa unapata curriculum na unapata mwalimu, si ni kweli? Kazi ya mwalimu ni kuweza kukufundisha curriculum, kwa sababu although unaweza kujisomea, utasoma na utaelewa.
Na mwalimu amewekwa hapo ndiposa aweze kukuelewesha kenye unasoma. Tumepatana hapo? Na kuna watu wameenda mbele yetu, hata sisi na mchungaji tunatambua kuna watu wako mbele yetu na tunajifunza kutoka kwao, kwa sababu neno la Mungu limesema hivyo katika kitabu cha Wahibrania ya kwamba tuwaige walioenda mbele yetu kwa imani na tuangalie uvumilivu wao. Are we together? So hatujui mambo yote. Kuna watu wako na experience. Tunaelewana? So tukae chini ya mchungaji. So Petero alikuwa na deal na hiyo kuanzia chapter 5 verse 1 mpaka verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Verse 7, verse 8, 9 and 10, hapo ndipo tutadwell. Anaongelelea kuhusu vita vya Mkristo. Anasema ukilishwa, kuna kitu mchungaji atakusaidia hata kujua ya kwamba tuna adui. So ninasoma mstari wa 8, Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Wacha nibadilishe version kizungu ambacho ni chepesi kidogo. Nasoma Biblia utafsiri inaitwa New Living Translation. Inasema aje? Inasema be careful. Be careful. Tafsiri zingine inasema be sober. Be sober, be alert. Unajua watu wako sober ni watu ambao, unajua kabla niokoke nilitumia dawa na ilikuwa inafanya nisiwe sober. Unajua mtu ako sober ni mtu judgment yake iko, anaweza kupambanua kwa haraka, hayuko under influence. Tunaelewana? So Biblia inatuambia tuwe sober kama mtu ambaye hajakunywa kitu ambacho kina influence judgment yake. Anasema be careful, watch out for attacks from the devil. So the devil will throw what? Attacks. After training, one way or one thing or one reason why we are trained, it is because we are trained for battle. Reason ya wachungaji kututrain ni kutusaidia tuweze kupambana vitani, kwa sababu maisha ya Mkristo pia ni ya vita. So Biblia inasema tuwe sober. Baada ya training tuwe sober. Kwa nini? For attacks from the devil, your great enemy. So we only have one enemy, and he's a great enemy. The Bible says he prowls around like a roaring lion. Ana mimic, anafananisha. Tunajua kuna simba moja na ni Yesu, ndiye simba wa kabila wa Yuda. Yeye sio simba, anajifanya. Biblia inasema he's not the real lion. He's like a roaring lion. So hii ni ile, sijui kama umeshaiona, tunaitanga kwa lugha ya umbwa koko. Sijui kama umeshaiona umbwa ikikukimbiza, imekuja mbio, unasimama tu. Eh? Na unaitishia kidogo, then unaona imeingiza mkia mahali na ime. Kuna umbwa za mtaa, kuna umbwa hauwezi fanya hivyo. Kuna umbwa ziko train. Nikisema ziko train, huwa zinafungiwa, hazioni watu. Unanielewa? Hiyo umbwa kama hiyo huwezi fanya hivyo, itakuuma. Lakini kuna umbwa za mtaa ambazo huwa zinakuja zimejijaza, lakini ukisimama tu hivi inaweka mkia na inakimbia. So Biblia inasema we watch out for attacks because our great enemy, he is mimicking the lion of the tribe of Judah, but he is not the lion. Na nitawaambia kwa nini. But he is looking for a victim. Lazima ukae kwa ushirika, lazima tukae pamoja. Ukiangalia vile simba huwa anawinda mawindo yake, huwa anawinda kwa kutenga. Anaangalia ile haiko katika kikundi, imejitenga. Ukristo hauwezi toboa ukiwa mtu wa kufanya nini? Wa kujitenga. Lazima tukae kwa vikundi. So ukiwa mtu wa kujitenga, ya kwamba nikihubiri na niguzie topic fulani, unasema sirudi hiyo kanisa. Sasa pastor ameanza kutukanyaga. Ameanza kuongelea fungu la 10. Ameanza kuongelea utakatifu. Ameanza kuongelea kuhusu kutembea kwa uadilifu ambayo ni righteousness. Hapana. Unajitenga, you will be attacked. Are we together? But Bible inasema verse 9, vile nimewafunza, take a firm stand against him and be strong in your faith. So Biblia inatuambia anapo attack, kama hivi vile nimewapatia mfano wa umbwa hiyo inataka kukukimbiza ukisimama, hivyo ndivyo anasema stand firm in your faith. Why? Because Remember the Christians, brothers and sisters all over the world are going through the same kind of suffering you are going. So the attack here ni shetani ama adui anakuambia hiyo suffering unasuffer kama Mkristo haupaswi kupitia. So anakuuzia doctrine ya kukuambia you should not suffer. But Peter anatuambia the only way you can stand against this attack is to know you are not the only person who is suffering. Wewe sio wa kwanza kufungiwa nyumba na wewe ni intercessor. That's what I mean. Wewe sio wa kwanza kutokuwa na mavazi mazuri na unahubiri. By the way, kabla niokoke nilikuwa nang'ara vizuri. Lakini nilipookoka nilipelekwa wilderness. Singeweza kujinunulia hata nguo. Zile niliokoka nazo nilikaa nazo zikachapa. Nikiwa nimeokoka. Saa hiyo ninadhani nitaokoka mambo yaende vizuri, zikachapa nikatupa. Tukiwa na rafiki zangu tulikuwa tunaombana nguo na viatu. Ni kwa sababu tumeokoka na tumemaanisha. So unapata siku moja rafiki yako anakuambia nipatie ile kiatu. Leo kwa service nimeambiwa niongoze maombi. Tukachapa tukakosa kwa sababu zile njia tulikuwa tunatengeneza nazo pesa kabla hatujaokoka. Ukija katika ufalme tunajua hizo njia unaziwacha. Lazima ulearn the biblical way of making money, and it takes time. So hapo ndipo adui alijaribu kutuuzia injili. Mara mbili ama tatu marafiki wangu wa zamani walikuja kwangu nyumbani kunishawishi. Wakati unajua mlevi usipokuwa na pesa atakununulia pombe, si ni kweli? Lakini atakupatia hiyo pesa. Mara nyingi walikuja kunijaribu kwa hiyo njia ya kwamba naweza kukushikia hii kitu. I'm able to buy this for you. So those were attacks from the enemy. What did I have to do is to stand firm in my faith. Wakati first time nikawaambia mimi niliokoka. Wakakakaa wakakakaa wakaja niliokoka. The third time they didn't hata waka 15 minutes. They didn't believe until now. After sasa saa hii ndio wanaanza kuona matunda, ndio wanajua ile kumaanisha nilimaanisha 14 years ago nimemaanisha mpaka leo. So saa hii huwa hawaniletei hiyo mchezo. Na hiyo type of attack niliyoweza kuovercome. Tunaelewana? Lazima usimame your ground until attack ya kufanya immorality uweze kuovercome. Mpaka shetani ajue huyu kijana amemaanisha hata lala na msichana kabla hajaoa. Tunaelewa? Tunaelewana? So Biblia inasema sio wewe peke yako unayesuffer. Kuna watu wanasuffer kama wewe. So usikubali adui akurushie attack akikuambia ni wewe peke yako unapitia haya. Hautakuwa wa kwanza kulala njaa na wewe umeokoka. Hautakuwa wa kwanza nyumba na sisemi ifanyike hivyo. Lakini ikifanyika, nataka ujue kuna watu wanaomtumainia Mungu na walifungia, na Mungu pia alikuwa mwaminifu. Are we together? So Petero anatuambia lazima kitu cha kwanza tukae chini ya training ya Mungu kupitia watumishi wake. Lakini sasa nataka kuongelelea njia ya pili ambayo Mungu hutrain watu wake. Na hii training inaitwa God's kind of training, ambayo yeye mwenyewe ndiye anakuja kukutrain. Tuangalie mifano tofauti. Acha nisome Filipi. Ninajua nitasoma kizungu ambacho sio kigumu. Philippians. Nataka kuwapatia curriculum ya mbinguni. Philippians chapter number 1 verse 29. Mwandishi wa Wafilipi anaandika barua hiyo akiwa wapi? Gerezani, si ni kweli? Na ukisoma barua hiyo mara 18 ameambia Wakristo wafurahi ndani ya Bwana. Rejoice 18 times in one letter and he's in prison. Are we together? Verse 29 akasema hivi: For you have been given not only the privilege of believing in Christ, but also the privilege of suffering for him. Sijui hata sina maneno ya Kiswahili. I hope may the Lord give you understanding. Biblia inasema it has been given the privilege not only a believer of believing in Jesus, but also to suffer for him. So wakati unasuffer kwa njia ya Mungu na kwa training ya Mungu, it's a privilege. It's a privilege.
Bado sijaingia. Twende katika Romans chapter number 8. Tuangalie privilege nyingine. 8:17. Nabadilisha utafsiri kidogo, kizungu ambacho ni chepesi. Inasema, since we are his children, we will share his treasures. For everything God gives to his son, Christ is ours too. But if we also share his glory, we must also share his suffering. So Bible inasema kabla hatujaingia katika utukufu wa Mungu, njia ya utukufu, ambia jirani yako, njia ya utukufu ni kuteseka. So kabla hujaingia kwa utukufu wa Mungu, njia hiyo ni kuteseka. Ni kama nikuambia njia ya kwenda town ya Outer Ring Road ama Juja Road. Lakini njia ya utukufu wa Mungu inaitwa nini? Mateso. So Biblia inasema hata kama sisi ni wana wa Mungu, tukiwa warithi pamoja na Kristo, tutashiriki utukufu wake, lakini kabla tushiriki utukufu, tutashiriki nini? Mateso yake. Mstari wa 18 inasema aje? Yet what we suffer is nothing compared to the glory we have received later. Yaani anasema ukilinganisha the worth of your suffering and of the glory, you can't compare. Ni kama hii simu na katululu, ujaribu kucompare glory yake. Katululu tu inaweza kupiga na tunaelewana. Lakini na hii simu, utukufu wa hii simu ni ya kwamba unaweza piga, unaweza tuma pesa, unaweza ongea na mtu unamuona kwa sura, unaweza tuma email, utukufu wa hii na katululu haziwezi patana. Tumeelewana? So utukufu wa kuteseka kwako na yule utukufu utakaouona, Biblia zinasema ni kidogo. Ukijua utukufu huo utavumilia kwa mateso. Ninawapatia tu curriculum ya kwamba katika curriculum ya Mungu lazima kupitishie mateso. Kama Yesu na Mwokozi wetu alipitishiwa mateso kabla hajaingia utukufu. Si mnajua aliingia utukufu? Kwa sababu kama hakuingia utukufu hatukuweza kupata nini? Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza alisema ya kwamba nikirudi katika kwa Baba nitawatumia ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. So Yesu amesharudi kwa ule utukufu aliokuwa na Baba, na kwa hivyo tukapata Roho Mtakatifu. Lakini ile njia iliyotumika Yesu aingie katika utukufu ni nini? Mateso. Tunaelewana? So siku moja Yesu akitembea na wanafunzi wake akawaambia, naenda Yerusalemu na nitasafa mambo mengi mikononi mwa elders na priests. Mtu mmoja akamvuta kando akamwambia, hapana, hiyo haitawezekana, hautakufa. Alimwangalia hivi akamwambia, nyuma yangu wewe nani? Shetani. Akasema hauna katika mawazo yako, hauna mawazo ya Mungu, ni mawazo ya nini? Ya wanadamu. So mawazo ya wanadamu huwa inatuambia hakuna kuteseka katika Ukristo. Lakini in the mind of God, suffering is a part of Christianity. Nimewapatia curriculum ya kutosha. Let me give you the reason why God allow you to suffer. Second Corinthians chapter 1. Second Corinthians chapter 1 verse 8. Inasema hivi, we do not want you to be uninformed. So huyu ni Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho na anawapatia kitu ambacho walipitia wakiwa wanafanya huduma. Tumeelewana? Anawaambia aje? Anawaambia, we do not want you to be uninformed, brothers, about the hardship we suffered in the province of Asia. We were under great pressure, far beyond our ability to endure, so that we even despaired of life. So Paulo anakumbusha Wakorintho ya kwamba wakiwa Asia walipitia mateso makali mpaka waka lose hope, wakaona ni kama maisha yao imefika mwisho, wakaona ni kama hawataishi siku nyingine. Tunaelewana? Mstari wa 9 inasema aje? Indeed, in our hearts we felt the sentence of death. Hata mioyo yao wakafikiri ni kwamba Mungu amewahukumu wafanye nini? Wakufe. But kuna kitu walilearn. Wala inasema aje? But this happened that we might not rely on ourselves, but on God who raises the dead. Imerudi kwa ile point yangu ya kwanza. Mungu alitaka kuwafundisha nini? Somo ya kwamba ukiniishia Lazima uondoe ile asilia ya kutaka kujitegemea. But this time Mungu hakuwafundisha kupitia mahubiri vile ninavyowafundisha. Si tumeongea training ya Mungu ni mara mbili. Wakati unakaa chini ya mhubiri anakufunza. Sasa hii wanayopitia ni ile tunasema ni practical. Mungu hakuwafunza kwa kuwahubiria, hapana, aliwapeleka katika kiwanja ya practice. So wakiwa Asia wanapohubiri Injili, kitu kikatokea. Are we together? Ya kwamba wakapitia shida fulani mpaka katika mioyo yao wakasikia ni kama wamepata hukumu ya kufa. But Bible inatupatia answer ya kwamba hii ilifanyika ili tujifunze. Ili tufanye nini? Tujifunze ya kwamba hatutajitegemea, tutategemea Mungu aliye hai. Are we together? Are we together? Na sio hawa peke yake walifunzwa. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, mlango wa 8, sorry. Mose anaambia wana wa Israeli, ni Mungu aliwapeleka katika jangwani miaka hii 40 ili awafunze ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate, lakini anaishi kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Aliwafunza aje? Biblia inasema aliwanyenyekesha kwa kuwapatia mana. Akawaambia mavazi yenu hayakuraruka. Si ni kweli? So ile hali walipitia wana wa Israeli wakiwa jangwani ilikuwa ni njia ya Mungu ya kuwafunza waweze kutegemea neno la Mungu na sio hali zao. But unfortunately kwa watu wa Old Testament ilichukua miaka 40. Tafadhali katika hii training ya Mungu usi waste time. Hiyo ndio point yangu nyingine. Don't waste time. Tafadhali huo mtihani, please learn quickly and pass the exam. Kwa sababu exam ya Mungu usipo learn utarudia. Sikudanganyi, usipo learn utarudia. Kama mnatembea na yeye. Ile karatasi hukufanya, si kunaenda hivyo university. Ukiruka somo moja, hauta graduate. Unaenda wanaangalia, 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 wanasema kuna moja haujafanya. Huwa kunaenda aje? Unaambiwa lipa pesa fulani, ubook, ufanye ili uweze kuhitimu. Hata Mungu kuna class ukiruka lazima utapita. Mungu ndiye akupatie pesa. Hey, lazima upite class. Lazima upite class. Mungu ndiye akupatie huduma, lazima upite class. Huyu pastor hajatoka hapa na hajaanza kuhudumu saa hii, na hata mimi sijaanza kuhudumu saa hii. Kuna class nimepitishiwa. Pastor anajua tulikaa mwaka moja na nusu na mke wangu bila kazi na hakuna anayefanya kazi. Nilijaribu unajua ujuaji wangu wote na kuapply kote. Hiyo yote nilijaribu na kufanya zile watu wanaweza fanya, zile vitu watu wanaweza fanya ili wajitoe kwa hiyo hali. Nilijaribu, lakini Mungu aliniambia utakaa hapo. Nilitoka kwa one bedroom mpaka kwa single room. Tukafinyana hapo. Ile mvua ilinyesha ya ni 2024 iliingia kwangu ikafika hapa. Na sasa hiyo na bado nachunga kanisa. Inaitwa processes za Mungu. Na wakati ulifika wa mimi kutoka kwa hiyo hali, Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, naita the inward witness. I knew before even things changed on the outside, I knew I had passed the test. Si Roho Mtakatifu, si hivyo ndivyo Biblia inasema. Romans 8:14, the Spirit bears witness to our spirit that we are children of God. God bears witness. Nilikuwa na the witness of the Spirit that you have passed the test, you are coming out. Within a month, nilikuwa nimetoka. Within few months, nilikuwa nimeshift nikarudi kwa nyumba kubwa. But it's called God's training. And it's not the first time to stay without a job. Mi nilifanya harusi kutoka honeymoon, kazi imeisha. Sasa tunajaribiwa yale maneno tumetoka kukula kwa madhabahu, for better for worse. Najua tu watu husema tu. Yangu haikukaa Mungu, I don't know why. Yangu haiku take time. Ni ati unatoka umekula kiapo unabatizwa. Tunaelewana. By the way, mimi sijai enjoy. Ati venye watu husema tulikaa, kuna kitu. Mimi niliingia kwa mateso. I know God, Mungu, tafadhali nikumbuke. Niweze kulipisha hiyo honeymoon. Ni enjoy vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anasema ya kwamba tulikuwa under pressure. Tulisuffer, lakini suffering Ilikuwa ya kutufunza tusiweze kujitegemea, tumtegemee Mungu ambaye ako na nguvu ya kufufua wafu. Are we together? Twende katika Hosea mlango wa 2 mstari wa 14 na 15. Hosea. Kwa nini Mungu hutupeleka njia hiyo? Wakati tumeacha njia za Mungu, Mungu hutumia suffering kutuisha nyumbani. Ukisoma kitabu cha upendo wa Mungu kwa wana Israeli ambao walikuwa wamemuasi Mungu kwa kuchinjia miungu mingine dhabihu. Tunaelewana? Na Biblia inasema vile Mungu alivyopanga atakavyowarudisha kwake. Tunaelewana? So, wacha tusome. So mumepata picha hiyo. Inasema hivi: therefore I am now going to allure her and I will lead her to the desert. Tumeongea the wilderness moment. So hawa watu ni watu wa Mungu. Ni watu wa nini? Wa Mungu. Na kwa sababu anawapenda hataki waangamie. Inabidi awapeleke hali fulani ngumu ili warudi katika njia. Ni kama tu wewe mzazi, vile unaweza kaa uone mtoto wako hii njia anayopita hapiti njia nzuri, uchukue kiboko discipline. Vile vile Mungu huwa na discipline. Sijui kama umesoma Ibrania chapter number 12, inasema huwa na discipline ambao anawapenda. Sasa hapa kuna mtu ambaye Mungu anampenda na amepotea njia. Biblia inasema jina Alu ni kuingiza mtu box. Yaani Mungu anasema nitakuingiza box hata utajua nikikupeleka jangwani. Na ni kwa sababu nataka kukuzungumzia na kuna mambo nataka kukurudishia. Verse 15 inasema will give back her vineyard and the valley of Achor. Sina time ya kuexplain Achor shall become a door of hope, and she shall rejoice in me as in the days that she came out of Egypt. Anasema atanitegemea na atanitumikia kama vile alinitumikia hapo awali. Kwa sababu watu wakiokoka wanakuanga na joto ya kiroho, si ni kweli? Hata hawezi kunywa maji bila kushukuru. Lakini kuna mahali inafikanga tunazoea Mungu, si ni kweli? Eh? Unafanya usherati lakini ukikuja unapiga tongues. Rekatoria handa baganda, roho bado wako. Yeah? Unafanya mambo yako, unakuja unainua sauti, watu wana worship, unasema tu roho wako. Kwa sababu tumeanza kuzoeana na yeye. Lakini siku za awali ungeambiwa na pastor utahubiri Sunday ama utaongoza maombi, hiyo wiki unaomba, unafunga, lakini umeanza kumzoea. So hapa walikuwa wamefika mahali wanazoeana na Mungu. Na Mungu akasema njia moja ya kuwarudisha katika njia ni kuwaingiza box, niwapeleke jangwani, ni deal na nyinyi. Kwa sababu wakati mtu ako katika shida, sauti ya Mungu huwa iko kubwa. Lakini wakati mambo yako hivi hivi hivi, mara nyingi Mungu huwa anatuongelesha na anatureprimand na hatumsikii. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anawaambia ya kwamba kwa sababu mumeniasi na mumeniacha, nitawaingiza box, nitawapeleka kwa wilderness moment ili nitawaongelesha tenderly. Are we together? Mi wakati nilikuwa katika hiyo hali nawaambia, sauti ya Mungu ilikuwa very clear. Very clear. Clear. I'm not saying it's not clear now. Tunaelewana? But it was very clear. Romans chapter number 5 verse 3 to 5. Reason nyingine ambayo Mungu hutupeleka through suffering is to shape our character. Kutengeneza tabia yetu. Twende katika Warumi mlango wa 5 mstari wa 3.
Nimebadilisha tafsiri kidogo, inasema aje? Wacha tuanze verse 2. Verse 2 inasema, through whom we have gained access by faith into this grace which we now stand, and we rejoice in the hope of the glory of God. But verse 3 inasema, we also rejoice in something else. We can rejoice too when we run into problems and trials. Why? For we know that they are good for us. They help us to learn to endure. Let me continue verse 4. And endurance develops strength of character in us. And character strengthens our confidence expectation of salvation. And our confidence expectation will not disappoint us, because God has poured his love on us through the Holy Spirit. So Biblia inasema the only way naweza shape character ya Mkristo ni kuallow aende through suffering. Kwa sababu suffering ina develop kitu inajiita kwa Kiswahili uvumilivu. Na uvumilivu inazaa character ama tabia. Na hakuna njia ingine Mungu anaweza weka character kwako. Tunaelewana? Hakuna njia ingine Mungu anaweza weka discipline. That's why mazoezi ya mwili, mtu ambaye anataka kugain muscles huwa ni kama ana subject mwili wake kwa mateso. Are we together? Unaona mwili kama yangu ninaweza unga mshangae, lakini lazima nijisubject kwa tumawe, si ni kweli? Hata kama nitaanza na kilo 10 10, ni mwili ninaumiza. That's why ukienda gym, instructor wa gym huwa anakuinstruct, anakuuliza umeshaifanya hii kitu tena? Unamwambia hapana, anakuambia usianze na hii kilo 20, anza na kilo 5 5. Nakumbuka pastor moja napenda kumsikiza pia, anaitwa Pastor T. Anasema siku moja alienda gym, akaambiwa akakataa, akabeba hizo kilo zote. Keshowe alikuwa anashindwa hata kuinua mkono, hata kucheka hangecheka. Tunaelewana? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu alikuwa anatafuta mwili wake upate. Sawa sawa na mtu ambaye amerekrutiwa na anataka kuwa askari ama anataka kuwa mwanajeshi. Haikuangi ni kupembelezwa, si ni kweli? Wanapelekwa training. Niliona kwa mtandao training ya NYS. Wanakimbia kwa maji na magunia wamebeba kwa mgongo. Kwa nini? Wanataka hawa watu in service wawe na discipline. Na kama mambo ya kidunia watu huwa wanakuwa subjected kwa mambo kama hayo, hata mambo ya Mungu, Mungu pia anatupeleka through nini? Training. Ya kwamba kuna mambo anataka kuyaona katika maisha ya mtoto wake. Na kabla hajawacha achilia baraka, kabla breakthrough haijakuja, lazima Mungu aangalie character. Hiyo ndio nataka mpate. Ya kwamba hiyo breakthrough unatafuta, lazima Mungu aangalie character. Siku moja nikihubiri kanisani, nikajipata nikiambia watu hata kabla uolewe. Unajua kuna watu huwa na jeans, eh? Jeans. Jeans zinamwambia hawezi submit kwa mwanaume. Anasikia ni kama mwanaume mwenzake. Mko kwa nyumba mnakaa na ni ndoa za Kikristo. Nikawaambia ukisikia hizo jeans zinakusumbua sana, tafadhali kaa bila kuoa ama bila kuolewa na tutapatana mbinguni. Kwa sababu kama wewe ni mwanamke, sehemu yako katika ndoa ni kunyenyekea chini ya mzee wako. Kama wewe ni mwanaume, na sehemu yako katika ndoa ni kupenda mke wako. Na ukinotice uko na jeans ambazo zinakatana na instructions za Mungu, ni njia tu mbili Mungu anaweza kukusaidia. Yeye mwenyewe akufanyie kazi, ama wewe mwenyewe useme hii kitu sitaki. Kwa sababu wakati Yesu aliongelelea kuhusu sheria ambazo zinafunga wanandoa, wanafunzi walisema ni vizuri hata tusi. It's good even not to marry. Are we together? No wonder Mungu kama anakupenda sana atawacha huyo ndugu asikuje. Tunaelewana? Huyo dada asikuje ili akufunze mambo fulani. So unapata marafiki zako wameenda. Wameenda. Wameenda, 30 imeanza kupiga kona. 31, 32. Kwa sababu kuna kitu in your character ambayo lazima ikuje chini. Anawacha. Hivyo ndivyo alifanya katika maisha ya Abrahamu. Wakati alikuwa na nguvu, anaweza zalisha, akawacha. Akasema nitangoja mpaka wakati mtazeeka. Akawacha Abrahamu. Ndiposa Isaka awe mwana wa ahadi. Aliwacha nguvu zao zote za kujitegemea zifanye nini? Ziende chini. Wakati Mungu anakuja, Genesis chapter number 20, anakuja kwa Abrahamu, anatoa ahadi, wanamuuliza swali. Shall I be born to a man old like me? He's 99. Wife ya Abraham anasikia hiyo story anacheka. Are we together? So kuna kitu Mungu hutaka kuweka ndani yako. Na ndiposa huwa anachukua wakati ili atengeneze karakta yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa tuende mbele za Mungu. Tuambie Mungu hizo njia mbili ametupatia, ya kwamba tutakaa chini ya watu ambaye amechagua.
ili waweze kututrain. Na ya pili pia akitupeleka through training ya kwamba tuta subject ourselves to the training of God. Just tell God to give you grace, to give you grace. He is called a God of grace. Ni Mungu wa neema. Aachilie tu neema. Neema itakayokusaidia kukaa chini ya mchungaji, kukaa chini ya mwalimu, neema ambayo itakusaidia kukaa chini ya mafunzo yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba neema mchana wa leo, neema itakayotusaidia kwa wakati wa hitaji. Bwana, tusaidie kukaa chini ya training ya uwepo wako, chini ya training ya Roho Mtakatifu, chini ya training ya servants wako katika jina la Yesu Kristo. Rekados kataya damahande renda bakonta lima kanda rada bakonte lemande rada baba shende rekada bakanda baba lando brades kataya rikata mama magande rekada bashande reba zakata mande baganda remparadoria zala bagande rekada baba baganda rekata la magande renda baba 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 shanda rekada bagande le bahanda rande bokonta lia hande rande baba baganda. Tusaidie kwa neema, tusaidie kwa neema, tusaidie kwa neema kukaa chini ya training yako, kukaa chini ya watu ambao umeweka, umeordain katika maisha yetu ili waweze kututrain katika njia za Mungu. Yande bokoskate landi faria zanda rekadosh kataya lende beketoria landa bagande baba rakataria yande beskota lenda bakotalia zakata maganda lende bekentoria landa baba baba yande bakontalia rakata baba baba yande bakota landa bagande bahanda rekata baba baba lenda baganda bahanda. The Bible says even the youth shall faint and the young men shall utterly fall, but those who wait upon the Lord shall have their strength renewed. Father, may you renew our strength in the mighty name of Jesus. Yanda baganda lenta baba baba yande bakontalia rakabashanda baganda shenda baba bagande rada da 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 baganda rekatala bagande bahanda rada bokoskali bahande baba baganda.
Baba Sandala Baba, tuendelee hali hiyo ya maombi ya moyo wako kwamba mafundisho haya utayaelewa, utaelewa kila ambacho Bwana anakuzungumzia katika name of Jesus. The Bible, Lord and our Savior Jesus Christ, kabla Bwana wetu Yesu Kristo kuingia katika utukufu ambao alikusudia kwamba nasi pia tukaweze kuingia na yeye. Maandiko inasema kwamba Yesu Kristo ameleta wana wengi kwa Mungu katika utukufu ule ambao Mungu ameweza kumuingiza ndani. Nawe pia pamoja nami msimu huu kama kanisa, Mungu amekusudia tuweze kutembea katika utukufu wa level nyingine, utukufu unaopatikana ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Can you go ahead and pray for your heart that you will understand the doctrine of suffering, that you will understand the doctrine of suffering in the name of Jesus. Kabasatakalia, kwamba unapopitia mapito si kwamba Mungu amekusahau, sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba umetenda dhambi. Ni kwa sababu kuna mapito, kuna maturity, kuna process Mungu anakupitishia, kuna mahali Mungu anataka akufikishe, na ili uweze kufika mahali pale lazima akupitishe katika darasa ya mafundisho ambayo yatakupa capacity, yatakupa uwezo ya wewe kuweza kufika mahali anapokupeleka in the name of Jesus. Karaba sandalaba katalaba, unifinyange, unifinyange, unifanye.
Upendavyo. Fungua kinywa chako, una dakika 2 ya kuendelea katika hali hiyo ya maombi. Kirabasata kalabrasalaba zabababababababa sandalabrakataya korabasile baraso la branda. Kwa mambo kwa ajili ya ujuaji wako, lakini hata katika hayo mambo uliyokuingiza, Bwana atakufundisha mafundisho ambayo unapaswa kupata, mafundisho ambayo unapaswa kuelewa, ndiposa upite kiwango hicho. Irakasabaladabakandia. Wakati mwingi sisi wenyewe huwa wajanja, hujitakia mambo kwa njia yetu wenyewe, lakini Bwana ana njia ya urejesho, ana njia, na ndio maana maandiko ya 1 Peter chapter 5 verse 10, the Bible says that the God of all grace, Mungu wa neema zote, kabasatalabakandeleba ashabalakatalabakande rika kantakalia rikaskatoria rabasakataya. Na maisha ya Ukristo, maisha ya wokovu, bila kuelewa mapito, bila kuelewa kwamba kuna changamoto na mambo ambayo utapitia. Usipokuwa na maarifa na ufahamu huo, utakuwa Mkristo hafifu. Utakuwa Mkristo ambaye wakati unapopatana na changamoto, wakati ambapo unapopitia majaribio na mapito, utayumbayumba katika imani yako. Utakuwa hauna uhakika wa wokovu wako ndani ya Kristo. Bali asubuhi hii ya leo na mchana huu, Bwana anatuzungumzia kwamba yeye ni mwalimu. Karabasakatalabakande, nifundishe Bwana, ninajisalimisha katika darasa lako. In the mighty name of Jesus. Katolabakaya Rabba Santa Kalia. May I remain to be a disciple. May I remain teachable, O Spirit of the living God. Kabasikata kalibranda rabasa. O Rabasanda la baba baba. Unifinyange Bwana. Sababala dadaba. Unifinyange. Wakati mwingine ukiwa uko katika ibada hii na kwa sababu ya rebellion yako ulifanya mambo kiujuaji na umeingia katika mambo ambao unapitia mapito kweli kweli, you are dying in silence. Ni wakati mzuri wa kutubu mbele za Bwana na kupokea neema yake ambayo itakupitisha katika hali hiyo na ikuleta katika hatua nyingine in the name of Jesus. Karabasakakantakaya urabasandiri basakataya ushabali kabaranda rabaseketeria Harababababa Santa. Forgive our disobedience, our rebellion, O God. Forgive, my Father, our indifference and our leaning on our own understanding. Harakabasakataya. Anywhere in my life, anywhere, Lord, Rikama Santa, in the life of somebody, my Father, who is submitted to this ministry, where they have leaned in their own understanding, we come in atonement, in repentance by your precious blood, that you may have mercy on us.
Takaraba, tunatubu Bwana kutokana na ujuaji ambayo haiambatani na maandiko na ufunuo neno lako Jehova. Rika kanta kalia, tunatubu mahali Bwana tulikataa ushauri wa neno lako, ushauri wa hekima, wa mwelekeo Bwana, na kuongozwa na Roho wako, in the mighty name of Jesus. Karabasakata kalibara derere basakataya Kurabasaka, wewe ni Bwana, kurabasanta kaya, uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Tuimbe kwa pamoja. Ulituma neno ili nipone. Kuna wengine tuliaipitia mambo na watu wakatutenga, wakatuacha, ukapitia mpaka ukawa na roho ya bitterness, roho ya kuto. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponya. Ulituma neno, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, wewe siwasikii wapendwa, mponya.
Wewe ni Bwana ponyaji.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, uniponyaye. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, mponyaji, mponya. Umetuma neno, umetuma neno mwili ili nipone. Wewe ni Bwana, wewe mponyaji. Oh, wewe ni Bwana. One more time. Wewe ni uniponyaye, uniponyaye. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mponyaji, mponya. Umetuma neno, umetuma lako, lako nipo. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mponyaji. Yeah, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, watching me. Kurabasili brandalabasiri, then strength for it. He will make a way. He will. God will make a way. One more time. God will make a way where there seems to be. Where the worship team. He walks in way. He will. He will be. He will. He will for his new day. He will make a way. He will make a way. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari tatembea pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe.
Na uniongoze safarini, mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie. There is a verse that says, "Oh, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa mali hapa siwasikii ili niheshimiwe nayani kutema shaka sawa sawa pamoja pamoja nawe pamoja shababababa seketele katika safari yangu tatembea na pamoja, yeah, pamoja, oh, nawe katika safari yangu tatembea. Come on, lift the keys. Kurabasandalaba. Sikutaka. Come on, tumwambie Bwana. It is our declaration. Ayani kutema shaka sawa sawa. May I be counted worthy, a partaker of the sufferings of Christ. Kirabalababababa. Kurabasandalabakala. Kirabanamanamanamasakaba. Kirabalabusa. May I be found worthy to be a partaker of the sufferings of Jesus. Wasawa. Pamoja na wewe, pamoja nawe katika safari yangu tatembea na wewe. Sikiza vile Paulo alisema kwa Wafilipi 3 tunapomalizia. Wafilipi 3 mstari wa 8. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, "Yea, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For whom I have suffered the loss of what? Of all things. Hallelujah. Paul, for Jesus, because of Christ, he suffered the loss of all things. Hallelujah. There's a scripture the Holy Spirit is laying in my heart. Let me see if I will find it. I don't know whether it's in Colossians or that talks about being counted worthy to be partakers of the sufferings of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Verse, listen to verse. So he said, verse 8, "Yea, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ." Hallelujah. "And be found in him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith." 10 inasema, "That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death, if by any means I may attain unto the death, unto the resurrection of the dead." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? So wale ambao mnadhani kwamba wokovu ni kucheka tu kila wakati na kufurahia na kusugua meno na indumbu ya kuku, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakula ugali na chumvi na bado Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maji inaweza kujaa nyumba vile pastor nyumba yake ilijaa nyumba, lakini Yesu bado utamhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa wale ambao mlikuwa hapa la Sunday, huku shuleni kwetu mahali watoto wanasomea, maji ilijaa mpaka kwa gate. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa Missions of Hope haitasema Yesu sio Bwana kwa sababu maji imeharibu nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna wakati utapoteza wapendwa, and that's why I get ready for next Sunday, because sasa pastor amechochea ndani yangu. I will continue what pastor started so that we go through to understand the doctrine of suffering. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na text kitu itakuwa the book of Job. Hallelujah. The book of, so hii wiki anza kusoma the book of Job. Ndio wakati ninahubiri tuna compare notes. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Are you blessed? Are you blessed? Should pastor come back again? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchapie Mungu makofi kwa ajili ya pastor kwa sababu amekuwa wa baraka kwetu. Nyoshea tu pastor mikono na uweze kumention a prayer blessing over pastor in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya kujitolea kwa mtumishi wako kuja Bwana kuwa wa baraka kwetu. Asante kwa moyo ambao umempa ya kufundisha neno Bwana na ufunuo ambao umemkirimia kupitia neema yako. Jehova, muonekanie pamoja na jamii yake, mshindanie kwa njia kubwa yale Bwana matamanio ya moyo wake, kama vile hata alivyotaja Bwana. Wacha ukamshughulishie na ukafurahishe moyo wake, wacha ukamrefresh my Father in the mighty name of Jesus. Iliyo sehemu yake hakuna mtu atachukua Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, inaweza kuwa mtumishi wako amepitia mapito, lakini wewe ni kuhani ambaye mambo mazuri ambayo umemwandalia yako mbele yake kwa miaka ijayo. Atafurahia ukuu na wema wako na uaminifu wako. And it is in Jesus' name we pray and believe that God shall honor our prayer to do good. Pastor Titus, if you believe that prayer, can you clap for Jesus? Amen, amen, amen. Tuketi tu kwa dakika moja, tumemalizia ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kama kanisa tuzidi katika maombi, tunazidi kufanya mahali hapa hall ikuwe hall nzuri ambayo tunaweza kuabudu bila tashwishi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wale tunakwanga mkesha hapa tunajua bado kuna leaking. Kwa hivyo tuombe kwamba Mungu atatupa fundi mzuri ambaye atatengeneza hii paa vizuri, alafu tuweze kuweka virembesho ili ikae. Si unaona vile nyumba zetu huwa tunarembesha. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Bwana pia itakuwa imerembe, yaani mahali tunakutana itakuwa ina nini. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huku tumejaribu kufunika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na inakaa at least presentable to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia wiki hii ametubariki na vyombo vingine. Tulikuwa tunasumbuka mambo ya keyboard, sasa tuko na yetu. Tuko na laptop ya kanisa, tuko na speaker za kanisa, zingine za kuhubiri nje, kuna microphone zingine. Mungu alitubariki. Sasa hii ukienda live kusikiza mahubiri yetu kwa Facebook na YouTube, utasikia iko very clear. Bwana Yesu asifiwe. Na najua watu wa media watafanya ikuwe more clear. Ndio hata ukiwa nyumbani, ukiwa umesafiri, bado unaweza connect to cha. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Kwa hivyo tuendelee kuomba kwamba Mungu azidi kutupanua na kutukirimia neema yake, kwa sababu sisi tamanio letu tu, me and my wife, our only desire is to serve God. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo mengine. To serve what? Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu anatusaidia kwa utukufu wa jina lake. Ikiwa ulikuja ibada ikiwa inaendelea na una sadaka yako unapenda kumtolea Bwana, una uhuru wa kufanya hivyo kabla tuweze kushiriki neema, tuweze kufunguana katika jina la Yesu Kristo. Kuna yeyote ambaye angependa kumtolea Bwana? Ulikuwa umekuja ibada ikiendelea, ama wakati wa matoleo ulikuwa unashughulika pale nje na hukupata nafasi hiyo, ni nafasi nzuri ya sisi kuelea Bwana. Amen. Nataka kuomba ushering na protocol waweze kuchukua Pastor Titus pamoja na Pastor Rose wapeleke kwa ofisi, ndiposa Pastor ashughulikiwe. Amen. Amen. Sawa sawa. Mahali tu umeketi, inamisha tu kichwa chako ninapokubarikisha na kukuombea kwa ajili ya wiki hii ambayo iko mbele yetu, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I declare your blessing over your people, that this coming week and this month that we are in and this year, anywhere their names are mentioned, it is mentioned in blessing. Their presence and their appearance is blessed in the mighty name of Jesus Christ. Even in their absence, I declare that they are blessed.
To the glory and praise of your name. I declare that their feet are blessed, and as they step on the grounds of different territories, God Almighty, they are entering those grounds as kings and priests unto the Most High God, that they are exercising dominion to the glory and praise of your name. All that concerns them, my Father, you have blessed and perfected. That's why I declare that their spiritual life is blessed and perfected, their health, their finances, their marriages, they are going to school, the work of their hand, their businesses, my Father, their children, their ministries, in the name of Jesus. And that's why throughout this week, as they preach and witness you in every other place you will take them, I pray that give them an open door of utterance, that as they open their mouth to speak, they shall reveal Jesus. And God Almighty, as they open their mouth to pray, they will pray from a place of an open door of utterance in the mighty name of Jesus. I pray that, my Father, they have the empowerment of angelic support in the mighty name of Jesus. Ministering spirits that have been ordained to minister to us by you, God Almighty, will minister and serve them in the ways, oh God, that are divine and supernatural, in the mighty name of Jesus. That's why they cannot be stuck. That's why they cannot die prematurely. That's why none of them shall fall sick. That's why evil shall not come near their dwelling place, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray for the empowerment of helpers and resources concerning your vision upon their life, the work of their hands, their families, their marriages, their going to school, and all that concerns them. In the mighty name of Jesus, I declare an empowerment, God Almighty, of your mighty hand, that these dear ones will see miracles, signs, and wonders, even as you have made them to be a sign and a wonder to their generation. In the mighty name of Jesus, I pray, God Almighty, that for every member of this church, those who are online and those who are physically here, even those who didn't make it to this service today for one reason or the other, deliver them from evil, wicked, and unreasonable men. For you are the God who is faithful. You are establishing and settling them in this season. And God Almighty, you are delivering them from the evil one. In the mighty name of Jesus, I declare their homes, their places of work, God Almighty, is a no-flying zone for demonic spirits and any demonic interferences, in the name that is above every other name. I pray that your voice will be so clear to them. They will hear you when they are sleeping, when they are working, every place that they are, God Almighty, their spiritual senses are activated and they are functioning in the name that is above every other name. Let them have a wonderful afternoon and evening this Sunday, a glorious week that is ahead, from faith to faith, in the name of Jesus Christ, the Son of God. And it is in Jesus' name we pray. And somebody say, chapia Yesu makofi mazuri, kwa sababu wiki yako ni ya baraka. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Tukumbuke kwamba ibada ya Sunday ijayo itakuwa ni moja, saa 3 mpaka saa 6. Alafu sisi wote tutaenda na watoto wetu kwa uwanja ule ambao tumepewa, tukue na michezo na wao. So hiyo Sunday kama uko na tracksuit, zile mavazi ya kucheza uwanjani, hiyo ndio uvae, na ubebe chupa ya maji kama mwanaspoti. Bwana Yesu asifiwe. Na kofia ya kuvaa wakati tuko kwa uwanja kwa sababu ya jua ama mwavu. Praise the name of the living God. Na ukaribishe rafi. Amen. Sio inaeleweka. Haya, tushiriki neema kwa pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And our sister